Hizi ni update zetu tena ndani ya chaneli yetu. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuzipokea taarifa ambazo endelea kukujuza na kukubarisha. Kubwa zaidi, endelea kusalia nasi ili kuzipata taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeweza kutoa ratiba ambayo inaweza ikaleta manufaa zaidi ambalo Simba wanataka kulizungumza kwa siku ya leo. Klabu kubwa zaidi Tanzania na kampuni namba moja ya michezo ya kubashiri Tanzania, tuna jambo letu leo. #NguvuNiMoja. Hii imepostiwa katika mitandao ya kijamii Instagram pamoja na mitandao mingine kwa kile ambacho Simba wanataka kukifanya majira ya saa 6 kamili za mchana. Ni kipi ambacho Simba wanakuja nacho katika masaa hayo? Lakini tumeweza kupata taarifa za chini chini ni kuhusiana na kile ambacho Simba wameingia na M-Bet katika kufanya kile ambacho kinastahili kufanyika ndani ya klabu hiyo. Lakini pia kingine ambacho Simba wanakuja kusalia nacho wakati huo ni kile ambacho kinasemekana kuna lile jambo la kumtangaza mchezaji mwingine ambaye tayari wamekwisha kumalizana naye, si mwingine ni Cesar Manzoki ambaye tayari amekwisha kumalizana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kusalia hapo hapo nikiendelea kukusogezea taarifa zote ambazo tunaweza kuzipata. Lakini saa 6 kamili za mchana Simba na M-Bet wana jambo lao kubwa. Unaweza kubashiri ni lipi ambalo linaweza kutokea majira hayo kwa kutuandikia maoni yako na mtazamo wako kwa ajili ya kuzipata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Pia unaweza kubonyeza alama kengele na kusubscribe kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu kwa uharaka zaidi. Lakini pia tunaweza kukujuza kwa yale ambayo tayari Simba amekwisha kuyafanya katika usajili wa wachezaji mbalimbali ambao tayari wapo Misri ukiwa wanajiandaa na mchezo wa leo. Si wachezaji ambao ni rahisi kuingilia, lakini ni wachezaji ambao Simba wanajiaminia katika hao. Si wengine ni Mzambia Moses Phiri kutoka Zanaco, Nasoro Kapama kutoka Kagera Sugar, Habibi Yombo kutoka Mbeya Kwanza, Victor Kipan kutoka Coastal Union, Nelson Oko kutoka Rivers United, lakini pia na kuhusiana na Agustino Oko kutoka Benchim United na Mohamed Kutar kutoka Al Hilal ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba wanaendelea kusalia nao mara baada ya usajili wao kukamilika zaidi. Vipi kuhusiana na Cesar Manzoki ambaye M-Bet pamoja na Simba Sport Club wameweza kutujuza na jambo lao kubwa? Endelea hapo hapo kututazama na kutufuatilia.